RS Berkane na mmeibuka na ushindi wa bao 1-0.
Ndio.
Mmecheza mpira mkubwa sana, lakini watu wanasema mmepata goli moja tu, ilitakiwa mpate hata magoli matatu au mawili kama wao.
Kama uliangalia ule mpira ni kwamba magoli mengine zimegonga post.
Ndio.
Au sio bwana?
Za Morrison
Za Morrison na magoli mengine.
Ndio.
Simba wamecheza mpira mzuri sana.
Ndio.
Na walistahili kushinda.
Ndio.
Umesikia bwana? Isipokuwa nachotaka kusema ni kwamba wameshinda na wamecheza vizuri. Hawa jamaa wanaonekana walianza kuleta fujo kwa sababu walikuja na matokeo mfukoni. Walikuja na lakini Simba sio wa kuchezea. Kwa hiyo Simba wamethibitisha usemi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio. Unadhani
Na ni kwamba
mliwazidi wapi kiufundi leo?
Nani?
Kiufundi mpaka kuwapoteza zaidi.
Simba wanajielewa katika level ya kimataifa tuko juu. Ukishakuwa juu katika level ya kimataifa ndio fundi wenyewe wameshawazidi.
Ndio.
Umeelewa bwana? Lakini ninachosema ni kwamba tunawasifu sana wachezaji, tunasifu sana benchi la ufundi, lakini tunaomba wasibweteke.
Ndio.
Yaani hizi mechi zinataka wafanye kazi kwa bidii zaidi ili wachezaji waendelee, wasijivune, wajue kabisa kuna safari ya mwanga wa nani, ile mwanga wa robo finali umeonekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema tu safari bado tuko safarini.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka wachezaji wajitume zaidi, lakini jinsi wanavyocheza sasa hivi yaani kuna gap ndogo ndogo, lakini
Ndio, nataka maoni yako katika hili. Maanake wachezaji wakati wanawasili, wachezaji wa RS Berkane ambao walichezea hapa, mashabiki wa Yanga walienda kuwapokea na wakasema tumewatuma kazi hii mwende mkafanye.
ndio
Nadhani clip hizo uliziona. Wewe binafsi ulichukuliaje hilo?
Hata kule Afrika Kusini nimeona kuna timu moja imewapokea Al Ahly Kaizer Chiefs.
Kaizer.
Au sio bwana? Lakini mimi nasema nani anayebeba bendera? Kuna timu gani nyingine inabeba bendera ya taifa? Kuna watu sasa Tanzania tuna sifa ya kuwa na amani, watu wanatujua kwa njia ya amani. Lakini siku hizi kila mtu anaangalia ramani kwa sababu ya Simba. Kama hivi tumeshinda leo, dunia nzima wanaangalia Tanzania iko wapi, Simba wako wapi. Kwa hiyo hii ni sifa kwa nchi nzima. Na hivi karibuni tukishaingia robo finali, ina maana wao watanini? Tutawabeba wote. Sawa bwana. Kwa sababu hakuna mtu mwenye uhakika wa ubingwa. Kwa hiyo hata wao watabebwa na timu zingine nne zitabebwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kuwa wazalendo bila kujali itikadi zetu.
Man of the match katika mchezo wa leo.
Simba oye!
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!